Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema kwa nini unapanga na haufanikiwi? Ni swali gumu sana ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza bila kujua kwa nini napanga, natekeleza, lakini sioni matokeo. Somo hili litakusaidia sana na utakuwa ukipanga kile ulichokipanga utaona matokeo yake. Mungu akubariki sana unapoanza kusikiza kipindi hichi. Ni mimi Mwalimu Peter ninayekukaribisha Nuru ya Maisha. Mungu akubariki sana.
Nakuapia Yesu kukutumikia, we umfunzi wangu na rafiki mwema.
Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema kwa nini unapanga na haufanikiwi? Zipo sababu kubwa tatu ambazo zinapelekea watu wa Mungu kupanga mipango ya kiuchumi, mipango ya kiroho na kadhalika, bila kuona matokeo makubwa kama vile Mungu alivyoahidi katika neno lake. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 40 ule mstari wa 31, maneno ya Mungu yanasomeka kama ifuatavyo: bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Haya ni maneno ya Mungu, anasema na watu wanaomtumaini na kumtegemea, kwamba wao wamngojeao Bwana, wanaomtegemea Mungu katika maisha yao, wanaomtumaini Mungu katika maisha yao, Mungu atawapa nguvu mpya. Alafu anasema watapanda juu kwa mbawa kama tai. Tunafahamu kwamba tai anakwenda juu sana, juu sana, na kila mmoja anamwona. Alafu anasema hivi, watapiga mbio wala hawatachoka. Kwa hiyo hakuna kukata tamaa, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Kwa hiyo hakuna kitu cha kuwazuia wasifanikiwe hawa watu. Kwa lugha nyepesi, wanaomtumaini Mungu watafanikiwa sana, na wala hakuna kitu cha kuwafanya wakate tamaa. Kwa hiyo kama wewe unakata tamaa au wewe unachoka au unafadhaika, basi ujue kuna shida, na Mungu atakwenda kutusaidia ili wewe upate kufanikiwa sana, kwa sababu kufanikiwa kwako msingi wake unatoka kwa Mungu. Sisi tunatakiwa tuwe juu sana, wewe unatakiwa uwe juu sana. Huo ndo mpango wa Mungu katika maisha yetu. Cha kwanza, pata maarifa ya kutosha. Ukishatambua kwamba wewe ni wa juu, utakuwa wa juu. Somo letu litaenda kujibu hili swali vizuri kabisa, kwa nini unapanga na ufanikiwi?
Mungu alivyokusudia. Sasa tunakwenda kuangalia sababu ya kwanza ambayo inapelekea watu wengi wanapanga lakini hawaoni matokeo makubwa kwenye maisha yao, na amekuwa na maswali mengi, kwa nini sifanikiwi? Kama kupanga napanga, lakini kwa nini sifanikiwi? Kwa hiyo sababu ya kwanza ni hii: kuangalia mpango badala ya kusudi. Hilo ni kosa kubwa. Kuangalia mpango badala ya kusudi, hilo ni kosa kubwa. Sasa kosa hili ndio linapelekea watu wengi wanaomwamini Mungu wasifanikiwe, pamoja ya kwamba wamepanga. Mpango wowote katika maisha yako unaweza badilika, unaweza shindwa, unaweza kuboreshwa mpango. Kwa hiyo ukianza kuangalia mpango kwa matarajio ya kuona matokeo makubwa, na ikitokea huo mpango ukaharibika au usipate mafanikio uliyotarajia, ndipo kukata tamaa au kuchoka kunapochukua nafasi, kwa sababu ya kosa la kuangalia mpango badala ya kusudi. Mpango unabadilika, mpango unaweza ukashindwa, lakini ukijifunza kuangalia kusudi ambalo ndilo lililopelekea uwe na mpango, utafanikiwa hata kama mpango utashindwa. Hiyo ni siri kubwa. Kwa hiyo ukishaanza kubadilisha mtazamo wako, ukaanza kuangalia kusudi, mpango hautakusumbua. Ndani ya moyo wako unapoanza kuangalia kusudi, utakuwa na utayari wa kupokea mabadiliko yoyote. Kwa hiyo kufanikiwa, kutokufanikiwa katika mbinu ulizotarajia zikupe matokeo hazitakusumbua, hazitakukatisha tamaa. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako umeshaelewa kwamba mpango unabadilika, mpango unaweza ukashindwa, lakini kusudi halishindwi. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo inapelekea wewe na watu wengine kutokufanikiwa kwa kiwango kile ambacho Mungu alikusudia. Mungu siku zote anaangalia kusudi, ndipo anaangalia mpango. Kusudi ndio linalotengeneza mpango. Mpango ni ule utaratibu ambao utakuwezesha kutimiza lile kusudi. Kwa hiyo mpango unaweza ukabadilika, mpango unaweza ukaharibika, au unaweza ukashindwa kutimiza lile kusudi. Sasa ukiwa unajifunza kuangalia kusudi, haitakusumbua mabadiliko yatakayojitokeza katika mbinu utakazotumia au katika ule mpango utakaoutumia. Hebu tuangalie kile kitabu cha Ayubu 22:28. Mungu anatukumbusha kitu kikubwa sana. Biblia inasema hivi: nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Mungu anatupa siri.
Kuwa unapokusudia jambo, Mungu anapozungumza, unapokusudia jambo, Mungu anazungumzia kusudi. Nikizungumzia kusudi, nazungumzia nia ya moyo wako. Nataka kwenda shule. Mungu haangalii kwenda shule. Mungu anachoangalia ile nia ya wewe kwenda shule. Nataka kujenga nyumba. Kinachoangaliwa sio ile hali ya kujenga. Kinachoangalia ile sababu inayokupelekea wewe kujenga. Ndicho kitu muhimu. Nataka watoto. Kusudi au sababu kwa nini unataka watoto ndio Mungu anayoiangalia. Hicho ni kitu muhimu sana, nia ya moyo wako. Sasa Biblia inasema nawe utakusudia neno, litathibitika kwako. Kwa hiyo siku zote hilo kusudi linapopata kibali machoni pa Mungu, Mungu huwa analithibitisha ndani yako. Kwa lugha nyingine, manake unapata uhakika ya kwamba hilo jambo limekuwa. Ile nia yako ikishapata kibali machoni pa Mungu, Mungu akaikubali ile nia yako, Mungu huwa anaithibitisha ndani yako ya kwamba hicho kitu kimekuwa, kimeshafanyika, hicho kitu kimeshakuwa. Kwa hiyo ndani yako Mungu ataanza kukuwekea sasa hamu ya kuwa na mpango. Kwa hiyo unapoweka mpango wa kuona hilo ulilokusudia linakuwa dhahiri, ndipo Mungu atakuangazia njia zako. Maanake Mungu atakupa ufahamu nani wa kushirikiana naye, wapi upate fedha, vitu gani vya kujitenga navyo. Mungu anakupa hayo maarifa. Ndio maana anasema atakuangazishia njia zako, manake atakuonyesha mahali pa kukanyaga pale unapoweka mpango sasa. Kwa hiyo mpango unapoharibika inakuwa ikusumbui, kwa sababu ndani yako kuna uhakika kwamba hicho kitu kitakwenda kutokea. Kwenye akili yako unajua kusudi la Mungu alilolithibitisha ndani yako, hakuna mtu wa kulizuia wala kuliharibu. Ila mpango unaweza ukaharibika, mpango unaweza ukabadilika. Machoni pa Mungu kubadilika mpango sio kitu kibaya. Kwako inawezekana ukaumia, lakini ukielewa kwamba kusudi ndio Mungu analoliangalia, haitakusumbua mpango ukiharibika. Na ukifikia kiwango hicho cha kutokusumbuliwa na mpango, wewe umefanikiwa sana. Maanake machoni pa Mungu, Mungu atakuwa anakufurahia sana, kwa sababu mpango unapoharibika kwa Mungu kuna faida kubwa sana, kwa sababu kuna vitu wewe Mungu atakufundisha, Mungu atakuonyesha vingi ambavyo vitakuwa msaada kwako, lakini na msaada kwa watu wengine ambao wanapita katika njia hiyo hiyo ambayo wewe umeshaivuka. Kwa hiyo kwako unakuwa ni mtaji na kwa Mungu unakuwa ni mtaji kukutumia wewe kuwasemesha wengine waelewe kile ambacho Mungu amekufundisha.
Kwa hiyo katika kila kitu unachokifanya kuna vitu ambavyo Mungu anataka ang'oe ndani yako, apande vitu vipya. Kwa hiyo kuharibika kwa mpango au kubadilishiwa mpango ni kitu kizuri machoni pa Mungu na machoni pako. Sasa haijalishi kwamba ukifurahi, lakini kwa Mungu ni cha thamani. Ndio maana sisi tunatakiwa tuangalie kusudi zaidi kuliko mpango, kwa sababu kusudi ndilo uhakika wetu machoni pa Mungu. Kwa hiyo mpango utatimia pale wewe unapoangalia kusudi kwanza. Kari maisha ya mtumishi wa Mungu Daudi. Ukisoma kile waraka Nyakati wa Kwanza ule mlango wa 22 mstari wa 6 na wa 9. Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 22 kuanzia mstari wa 6 na wa 9, maneno ya Mungu yanasomeka hivi: Ndipo Daudi akamwita Solomoni mwanawe, akamwagiza amjengee Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli nyumba. Daudi akamwambia Solomoni, mwanangu, nilikusudia moyoni mwangu kumjengea Mwenyezi Mungu, Mungu wangu nyumba hii ili kumtukuza. Lakini Mwenyezi Mungu aliniambia, wewe umemwaga damu nyingi kwa kupigana vita vikubwa. Kwa sababu ya damu nyingi ambayo umemwaga mbele yangu hapa duniani, hutanijengea nyumba. Hata hivyo utapata mwana ambaye atatawala kwa amani, kwa sababu nitampa amani na maadui zake wote wa jirani. Jina lake litakuwa Solomon, kwa maana katika siku za utawala wake atailetea Israeli amani na utulivu. Sasa hapa tunaona kabisa Daudi alikuwa na nia ya kumjengea Mungu nyumba ili Mungu apate kutukuzwa. Kwa akili za kikawaida nia yake ilikuwa ni nzuri sana, lakini jambo hili halikupata kibali machoni pa Mungu. Kwa hiyo ule mpango ambao Daudi alikuwa nao, Mungu aliubadilisha. Swala la yeye kujenga nyumba ya Mungu, ule mpango ulibadilishwa, lakini lile kusudi alikubadilishwa la kumjengea Mungu nyumba. Mungu alichokifanya, alimbadilishia mpango. Kwa ile mpango wa kwanza haukufanikiwa. Kwa hiyo Mungu akaleta mpango mwingine wa kujenga nyumba ya kumtukuza Mungu kupitia mwanaye Solomon. Hapo ndipo utapoelewa mawazo ya Mungu yalivyo juu sana. Watu wengi mipango inapobadilishwa wanaumia sana, kwa sababu wanaangalia mpango badala ya kuangalia kusudi. Huwezi kumsikia Mungu akizungumza juu ya mpango kama wewe unaangalia mpango badala ya kuangalia kusudi, kwa sababu ukishakuwa na mipango mizuri siku zote utatarajia matokeo makubwa, lakini ukijifunza kuangalia kusudi, mpango unapobadilika haitakusumbua. Viko vilio vingi watu wanalia kwa sababu mpango umebadilishwa au mpango umeharibika. Kumbe Mungu Alikuwa na ajenda nzito kwa Daudi kwamba wewe utanijengea, umemwaga damu nyingi duniani, na kwa utaratibu wangu sifa za kujenga wewe huna, lakini nia yako nimeikubali, mpango sijaukubali, takutengenezea mpango mwingine. Sasa wako watu wanabadilishiwa mipango, lakini kwa sababu wameangalia mpango, hawezi kupata kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia wao wapate. Kwa zile ahadi za Mungu ya kwamba wao watang'aa sana, watakuwa juu sana, inakuwa ni ngumu kutokea kwa sababu ya namna tunavyotazama vitu. Kwa hiyo wewe kwenye maisha yako, ili katika mipango uliyokuwa nayo ufanikiwe kwa kiwango kile ambacho Mungu amekusudia, anza kuangalia kusudi. Utamsikia Mungu akizungumza na wewe hatua kwa hatua. Nini cha kufanya, nini sio cha kufanya, watu gani wa kushirikiana nao, watu gani sio wa kushirikiana nao. Hiyo yote utaipata pale utapokuwa unaangalia kusudi, huku ukielewa kwamba mpango unaweza kuharibika. Ndio maana Mungu ametupa sisi kutengeneza mipango, lakini pamoja kwamba ametupa huo uwezo wa kutengeneza mipango, anasema hiyo mipango yote nikabidhini mimi, mimi ndo naiangalia. Je, inafanana na nia yangu? Mahali pengine Biblia inasema iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwemo ndani ya nani? Ya Kristo. Kwa hiyo tunapomkabidhi Mungu, manake tunachotafuta sisi ni kuona nia tuliyokuwa nayo inafanana na nia yake. Ikifanana, analithibitisha ndani yetu. Kufanikiwa ni lazima. Badilisha mtazamo, anza kuangalia kusudi badala ya mpango, utashinda. Sababu ya pili ambayo inapelekea watu wengi kushindwa katika mipango waliopanga ni hii: kukosa uelewa wa kukomboa muda. Kukosa uelewa wa kukomboa muda. Ukisoma kile kitabu cha Efeso ule mlango wa 5 mstari wa 15 na 17, maneno ya Mungu yanasomeka kama ifuatavyo: Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni zamani za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Muda huo unakombolewa. Kukombolewa. Ili neno kukomboa muda au kukombolewa ni neno la kivita. Hivyo unapokosa uelewa kwa kuwa muda unakombolewa, sio rahisi kutimiza ndoto maishani. Unapoweka mipango yako, unatakiwa ujue namna ya kukomboa muda. Lazima ufahamu kuna vitu katika safari ya kutimiza ndoto zako huwa vinajitokeza, na hivi vitu ambavyo vinajitokeza katikati ya hiyo safari, kusudi lake ni kwamba ushindwe kukomboa muda. Iko mifano mingi katika kukomboa muda. Kwa mfano, wewe una mpango wa kuwapeleka watoto wako shule, na katika hiyo shule ambayo unawapeleka unazo ndoto ili watoto wakimaliza wawe namna fulani. Sasa usipojua namna ya kukomboa wakati, unaweza ukawapeleka watoto shule, lakini Kile ulichokitarajia usikipate, usikipate kwa sababu ya kushindwa kukomboa muda. Unaweza pia ukawa unataka uwe na ndoa, una ndoto ya kuwa na ndoa, kwa ukawa na picha nzuri ya ndoa yako unavyotaka iwe. Usipojua kukomboa muda, usipojua kukomboa muda, hiyo ndoto inaweza isitimie kwa namna tofauti tofauti. Chumba unaweza kuvunjika na kadhalika. Kwa swala la kujua kukomboa muda ni kitu muhimu, na nimekuambia neno kukomboa ni neno la kivita, ni neno la kivita. Kwa hiyo muda unakombolewa. Mkulima asipojua kukomboa wakati, anaweza akajikuta amewekeza sana katika kilimo na asipate kile anachotarajia kama ajui kutumia muda vizuri. Kwa hiyo katika jambo lolote unalolifanya, kumbuka kukomboa wakati. Napozungumza kukomboa wakati, maanake uwe na maarifa ya kutosha katika hilo eneo. Usifanye maamuzi yoyote kama hauna maarifa ya kutosha katika hilo eneo. Maamuzi yoyote utakayofanya wakati hauna maarifa ya kutosha katika hilo eneo, maanake umeshindwa kukomboa muda. Jambo la tatu ambalo linapelekea watu wengi kupanga lakini wasifanikiwe katika yale waliopanga ni hili: kukosa ufahamu wa kutosha wa kupanga. Kukosa uelewa wa namna ya kufanikiwa katika yale tunayopanga ni tatizo kubwa kwa watu wa Mungu. Watu wengi wanafanya kosa hili la kutokujua kwa uhakika wanataka nini katika maisha yao. Usipojua unataka nini katika maisha yako, ni rahisi sana kumpa adui nafasi ya kuharibu mipango mizuri uliokuwa nayo katika maisha yako. Kwa namna nyingine, unapokosa kujua nini unataka katika maisha yako, huwezi kuwa na vipaumbele katika maisha. Kila kitu kitakachokuja utakirukia, kile utakachokiona utakitamani. Kwa nini? Kwa sababu hauna vipaumbele, haujui nini unataka katika maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 29:18, maneno Mungu yanasomeka kama ifuatavyo: pasipo maono watu huacha kujizuia, bali ana heri mtu yule aishikaye sheria. Kuwa na maono kunakupa kujua vipaumbele. Kipi nifanye lini? Kipi kiwe cha muda mfupi? Kipi kiwe cha muda wa kati? Kipi kiwe cha muda mrefu? Kwa hiyo inakupa nidhamu katika matumizi ya fedha, inakupa nidhamu katika matumizi ya muda, inakupa nidhamu katika mahusiano tofauti tofauti na watu ambao utakutana nao katika maisha. Lakini inakupa nidhamu ya nini usikilize, kitu gani niangalie, kwa sababu unajua unataka nini kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapokosa kujua nini unataka kwenye maisha, sio rahisi kufanikiwa katika mipango unayopanga, kwa sababu Mungu anatufundisha kitu kikubwa sana.
Usipojua unachotaka, hakuna nidhamu ya kujizuia. Kwa hiyo hata kile ulichokuwa nacho kidogo utakitawanya, hautaona matunda. Utapanga lakini hautafanikiwa. Kwa hiyo muhimu, kabla ya kupanga, tambua unataka nini kwenye maisha yako. Kaa na Mungu, tafakari na Mungu. Ukishakuwa na uhakika nini unataka kwenye maisha yako, hapo Roho Mtakatifu atakuwa tayari kukuongoza na kukuelekeza nini cha kuanza kufanya, na mpango wako utakuwa ni mpango unaotekelezeka. Haijalishi itakuja wimbi la namna gani, ukijua unachotaka, hakuna mtu wa kukutoa, hakuna mtu wa kukurudisha nyuma. Tunza hizi sababu tatu na utaona mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Mungu akubariki na Mungu akutunze. Amen.